Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu yangu Juma Salim Mwakwere, karibu sana.
Naam.
Na tumefurahia ujio wako na kututembelea katika ofisi yetu hii ya kimataifa, ofisi ya Kauthar Ruqyatu Sharia.
Ndio. Naam. Naam. Sharia.
Tunashukuru sana kwa ujio wako ndugu yangu, karibu sana.
Naam, ustadhi, nashukuru nimefika salama na nimekuja kutembelea kituo chenu cha Hasanati
Ndio,
na nimekipata muda mrefu katika mitandao na nikaona mna jitihada kubwa sana ya kuelimisha jamii kuhusu masuala ya ruqya ya sheria, na nikavutiwa na hilo, ndio nikaonelea afadhali nije ni kusikilize kauli zako, ilikuwaje kuwaje, au ulifikiria nini, au uliwaza nini mpaka ikabidi uanzishe kituo hiki?
ndio, naam, naam, ndio. Naam, mashallah. Sababu ambayo ilitupelekea sisi kuanza kituo kama hiki na kuweka sehemu maalum, kwanza ni kwa sababu unapohitajika mara nyingi kuenda kwenye nyumba za watu huwa kunakuwa na mtihani.
Naam, naam, naam,
Unapata umeingia kwenye nyumba hakuna nafasi ama hakuna mazingira sahihi ya mtu kufanyiwa tiba.
ndio,
Ndio ikatupelekea sisi kuasisi kituo kama hichi cha Kauthar Arruqyatu Shar'iyya.
naam, naam, sharia,
Na sababu ya msingi ya kuanza kituo kama hiki kwanza ni kwa ajili ya family yangu niliyokuwa nayo.
naam,
Ni family ambazo kwamba zimedumbukia katika giza la ushirikina. Sasa Mwenyezi Mungu alipokuja kunipatia nuru yake hii ya la ilaha illallah na kuipata kuifahamu kiasi kichache dini yake, nikaamua kujizamisha katika masail ya tiba hii za kisunna ili niweze kuvuta jamaa zangu mmoja baada ya mwingine, kuwaonyesha kwamba badala ya kumshirikisha Allah katika matatizo yao, waje upande wa Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Mtume, wataweza kusaidika.
naam, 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 ndio,
Kwa sababu ukimpokonya mtoto kijembe, mtafutie kitu chingine.
ndio, naam.
Umemkataza mtu shirki, umemsomea mtu aza shirki ya kwamba atakayekufa mshirikina hana pepo milele. Je, kabla yeye aache shirki na tiba za washirikina aende wapi? Ndio tukaamua kuasisi sehemu kama hii na tuweze kusaidia jamii kwa jumla.
Naam, shukran, shukran.
Naam,
Swali lingine we mwalimu, unajua katika jamii yetu vile ambavyo imebobea katika ushirikina, katika uchawi, ushaona, kunakuwa na mitihani mingi katika swala hili.
ndio, ndio tunaona, ndio, ndio,
Utakuta kwa sababu kuna watu ambao pengine wenyewe wanaenda na roga, wanapata lishe, vitu kama hivyo.
ndio, ndio,
Sasa wewe umeanzisha ruqya, je, watu kama wale huoni kwamba utakuwa umezua vita kwao?
ndio,
Na je, ikiwa umezua vita kwao wakati wanakuja sasa kivita, umejiandaa vipi?
ndio,
Ushaona?
naam,
Alafu challenges gani ambazo zinapatikana katika yani msururu mzima huu wa tiba yani, kwa sababu challenges lazima ziwe nyingi sana kutokana na wachawi, kutokana na washirikina, lazima challenges ziwe nyingi.
ndio, ndio.
Je, kuna challenges gani ambazo zinapatikana?
Naam, miongoni mwa challenges ambao kwamba tunakutana nazo ni kwamba kwanza imani za watu wetu ziko chini.
Naam,
Inaweza kuwa amefika pahali kufanyiwa tiba ya Qur'ani, kusomewa ruqya na kupata madawa ya kisunna, lakini ukapata kwanza ameanza kuhangaika kwa washirikina mpaka ame give up, ndio anarudi sasa upande huu, amekuja kujaribu.
naam, naam.
Hiyo nukta ya kwanza. Mwingine amekuja kufanyiwa kisomo kwa sababu ameagizwa na mganga wake, nenda ukafanyiwa kisomo alafu tuje tumalize tiba. Hizi ni challenges pia tunakutana nazo.
Naam.
Kwa hiyo kuna mtu amekuja afanyiwe kisomo, sio kwamba amekuja kwamba afanyiwe tiba ya Qur'ani ama kisomo kwamba eti labda kusudio lake aje asaidike. Hapana, ameagizwa nenda ukafanyiwe kisomo kisha tuje tumalize kazi.
Sasa.
Sasa tulitambua kama hili la kwanza, huwa tunamketisha mtu, tunamwelimisha, tunampatia mawaidha kadri ya taufiki Allah atakavyotujalia, tuone kama tunaweza mvuta kwa Mwenyezi Mungu. Sawa? Kwa sababu usikate tamaa na mtu.
Usikate tamaa na mtu, hauwezi jua Mwenyezi Mungu amemwandikia nini. Kwa hiyo zaidi watu wanamlingania mtu mpaka tuone kwamba imani yake imeanza kubadilika. Ikiwa kuna vitu kama vile mahirizi, maanzma, matalasimu ako nayo, akubali kuyatoa. Kama kuna pete amevaa za mashetani, akubali kuzivua na azisalimishe kwetu, tuzitie moto kwanza, ndio sasa awekewe programu yake ya tiba. Lakini changamoto ni nyingi sana ambazo tunaziface, tunakutana nazo, na wallahi inahitaji subra. Inahitaji nini?
So
Subra. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitna atasbirun wa kana rabbuka basira, kwamba Mwenyezi Mungu amejalia kwa sisi kwa sisi mitihani. Je, Allah anauliza mtakuwa na subra? Wa kana rabbuka basira, na e Muhammad, Mola wako anaona hizo hali zote, anaziona Mwenyezi Mungu. Jukumu letu sisi ni kusubiri na kufanya dawa ya maneno na dawa amalia. Tuna dawa ya maneno na kuna dawa amalia. Dawa ya maneno, mwambie mtu ule ukweli wa Mwenyezi Mungu na mtume wake, kisha vitendo vifuatie pale pake, ndugu yangu. Kwa inshallah nawahusia wale ambao kwamba wamejivisha kwenye kazi hii ya ruqya ya kisheria wawe na subra, wawe na subra kubwa sana. Na wale wagonjwa waliosibika na matatizo ya kimashaitani na uchawi, nao pia wawe na subra juu ya kutatua matatizo hayo, la sivyo anazingiwa na shaka. Je, mambo haya yatakuwa kweli? Je, mimi nitapona? Aondoe shaka na Allah atamsaidia insha Allah taala. Naam. Labda kuna swali lingine ndugu yangu, ama hiyo kwa sasa inatosha?
kwa sasa naona hiyo inatosha.
Naam. Kwa hiyo unawapatia ushauri gani ndugu zetu, watazamaji wetu, wasikilizaji wetu wa chaneli yetu ya Abu Hasanat Online TV, unawaambia nini?
Inshallah. Na ushauri wangu ni kwamba sisi Waislamu tumezembea sana katika dini ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Sasa tuachane na mambo hayo kabisa, kwa sababu imani hizo ni imani potofu, ni imani ambazo kesho akhera zitaenda zitatutesa, kwa sababu Mtume ikiwa ameleta tiba, Mtume ameleta tiba na kila kitu kimekamilika, kwa sababu Mtume alipofika ile hija ya mwisho, na imani kwamba alisema mimi Uislamu nimekamilika.
Ndio.
Kwa hivyo ina maana mpaka tiba yote ya Kiislamu imekamilika, kila kitu kimekamilika.
Kabisa.
Kwa nini sisi tujihangaishe? Tuhangaike sijui kwa waganga, sijui tuhangaike wapi? Hii yote ya kazi gani? Na washauri Waislamu wenzangu warudi katika tiba ya kisuna. Basi tuangalie Mwenyezi Mungu naye atakuwa ametupangia nini kesho inshallah.
Naam. Kheri sana inshallah, kheri sana.